Karibu tena ndo tunaenda kufungua maombi haya kwa siku ya leo, maana tutaingia katika kushukuru Mungu. Biblia inasema katika Luka 18 kwamba mwanaume au mwanadamu anapaswa kuomba kila wakati, na kama ukiomba kila wakati ni kama vile hautaanguka wakati wa shida, kama vile anavyosema Isaya 40:31 kwamba katika kuomba unapata nguvu, unaongeza nguvu. Ni kama vile unaenda kujicharge, unaenda kuweka kwenye chaji simu, unaingiza moto. Ndio gizi tunakuja kujichaji usiku, tunachaji hali zetu, tunachaji roho zetu, tunachaji maisha yetu, na tunachukua uzito wa kila kitu kitakachotokea kesho, tunakiweka katika mikono ya Mungu kwa leo. Basi tupaze sauti tukishukuru na tukiomba msamaha kwa yule atakayejitengeneza katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa usiku huu, tunakuja kushukuru kwanza kwa sababu wewe umetuweka pamoja. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 4, 40, Yohana 6:44 inasema kwamba hakuna yule anayekuja kwako isipokuwa wewe Baba uliye juu mbinguni unamkogota kwako. Kisha ukasema ninyi msogee kwangu na Mungu atasogea kwetu. Huyu ni Yakobo 4:7. Hebu tusogee kwako Baba na wewe utasogea kwetu. Na wale ambao wanaopaswa, wanaojiita wanaume, wanaojiita wanadamu, wanapaswa kuomba kila siku. Baba, tuko hapa kwanza kukushukuru. Tunaenda kuhesabu mibaraka uliyotutendea. Kwanza maisha, tumepata maisha, tunaishi Baba. Kwa leo tuko wazima, tunaongea, tunatembea, tumeenda makazini, tumeenda mashuleni, tumeenda kwenye magari, tumeenda kwenye mabasi, tumetembea na tuko na amani, amani ya salama, kwa sababu wengi leo wamebadilisha maneno, wengi bado wamebadilisha majina, na wengi wamebadilisha zile hali zao. Katika wengine waliosahaulika kwa leo, majina yao wamesalia katika ulimwengu kwa sababu wameenda pabaya. Baba, lakini sisi umetupatia nguvu za kuwa hapa, umetupatia nguvu za kusimama, unatupatia nguvu za kucheka. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kutupatia sadaka hii ya maisha. Baba, sio kwamba tunastahili, sio wazuri, lakini tunastahili. Tunashukuru kwa sababu wewe unatupatia nguvu, rehema ziko pamoja nasi. Kumbukumbu la Torati linasema kwamba munasema kwamba tumkumbuke Mungu wetu alafu tumshukuru kwa yote anayoendelea kututendea. Baba, kwa siku ya leo, Baba, wewe ndio unayostahili. Unastahili kwa sababu wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, Yesu Kristo uliye juu mbinguni, ambaye ulikufa kwa ajili ya maisha yetu, ukafufuka tena. Kwa leo tunatoa shukrani zetu, shukrani zetu kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu umewalinda, wamekwenda mashuleni, wamerudia. Shukrani zetu kwa sababu ya familia zetu ambao kwa wakati wa leo tumesikia wanaendelea kuishi vizuri, tunasikia kwamba hakuna anayesumbuka, anayeumia, na ingawa kuna matatizo, wewe Mungu unaingilia ndani. Shukurani zetu ni nyingi kwa sababu unaendelea kutupatia pumzi kila siku. Baba, tunakualika kwa siku huu na tunasema kwamba tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunasema asante kwa kutukogota kwako, kwa sababu unasema niombe mimi nami nitawaitikia. Na hutatuitikia tu, lakini utatuonesha mambo makubwa ya maajabu tusiyoyajua. Tunakuja kusogea mbele zako kwa siku ya leo, tunakuja kusogea mbele zako kwa siku ya leo. Baba, wewe uliye juu mbinguni, Baba wewe unayesaidia, Baba wewe unayelinda, Baba wewe uliye wa miujiza, tunakuita kwa leo Baba, kwamba Roho yako Mtakatifu izidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Baba, tunakualika katika jina la Yesu. Baba, tunakualika kwa siku ya leo. Oh, latakapalandekeriado, tunakualika Baba, tunakualika Baba usiku wa leo, muda huu ambao tunaenda kuanza, tunakualika ushuke, utende Baba, uchukue nafasi. Oh, utengeneze Baba, uchukue kila akili zetu, uchukue kila mawazo yetu, uchukue kila kitu tunachokipanga Baba. Ni wewe uwezaye, hakuna anayekushinda, hakuna anayekushinda, ni wewe unayeweza katika yote yale. Baba, tunakuomba wewe, wewe unayeweza, wewe unayeshinda, wewe uliye na nguvu, Wewe wa miujiza, wewe wa baraka, tunakuamini na tunakualika kwa siku ya leo. Oh, latakapalande keriado rateke poturianda kapalande kitarere leteke potolata kapalande keriado lendeke poturiata kapalande keporiade mantalande ke poturiata kapalande leteke potolata kapalande ke potolale landa kapalande ke poturiate ke potolo mantalande ke poturiata kapalale rete ke potolata kapalalande lete ke poturiata kapalande keleado ratata kapata kapalande kelero mantalanda kapalande kerede rete ke poturiata kapalande mantolotaka. Tunashukuru Baba kwa kutupatia njia, tunashukuru kwa kutupatia nafasi ya kusimama, ya kuingia katika jina la Yesu. Baba, tunaendelea kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Ayatakapalane ayendeke potolataka rata kapalande ke potoriata kapalale manta latenge potolata kapalele rete ke potoriata kapalande kerero rata kapata kapalande ke potorele malanda kapalande keriata kapale rete teke potolata kapalande rere rata kapatalande ke potorele malanda kapalande keriato rete ke poturiata kapalande latata kapatala teke potorele mantalande ke poturiata kapalande rete ke poturianda kapalale latata kapalande ke poturiade rata kapalande ke poturiata kapale lata kapatarede rete ke poturiata kapale mantalata kapalale marata kapalade rete ke poturiata katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunakualika. Roho Mtakatifu tunakualika kwa leo. Roho Mtakatifu tunakualika kwa wakati huu. Tunakualika kwamba uchukue nafasi ya kutengeneza, uchukue nafasi ya kuwa pamoja nasi, uchukue nafasi ya kugandamiza maombi haya. Baba, yale tunayoyasema na kuyatamka katika maneno yetu yapate kuwa ya kweli, yapate kutokea, yapate kugusa, yapate kubadilisha kwa yeyote atakayesikiliza maombi haya, kwa yeyote atakayesikia yale tunayosema Baba, kwamba yapate kumbadilisha, yapate kumpa nguvu, yapate kumsimamisha, yapate kumpa nguvu na asiregee, asimame, asimame arakapalandekelele, asimame, asimame letekepotoriare katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kuomba, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kuomba. Basi tunaendelea kuomba, tutaingia katika njia ya kuombea ndugu zetu, lakini kwanza nitataka kusema kitabu cha Isaya 53 6, nitamalizia kama 7. Kuna aya, acha nianze ya 5 53:5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Acha kwanza nianze pale ine kwanza ndio inakuwa tena ni hatari. Ine naanza kwamba 53:4 nasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeuka njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Hii verse imekuja kuonyesha kitu kimoja. Hii ni Isaya. Mambo yaliyotokea yalitokea. Yesu alikuja kukufa ku agano jipya. Hii ni Isaya, ilikuwa tayari ishakuwa ni prophecy, kama vile anavyosema kwamba kuna unabii ulikuwa ushatokea zamani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tayari tumesha, ni kama vile mbinguni walikuwa wameshaamua kwamba okay, hichi ndio kitatokea, watu watasaidiwa, watu watapona, watu wataponyeshwa na Yesu. Kwa hiyo hayo mambo yalikuwa yaishakuwa. Kwa hiyo sisi kwa wakati huu uponyaji wote ushakuwa umefanyika tayari. Kwa hiyo tukienda kuombea ndugu zetu ambao wako hapa, tunaenda kutamka yale maneno ambayo tunayajua, ni kwamba Kwa kupigwa kwake wao vile vile wameponywa, wameokolewa, wametolewa pale walipo, kwa sababu ni Mungu ndiye anayetualika kwamba tuombee wengine na dhambi zao vile vile zinasamehewa. Kwa hiyo tunaenda kuombea ndugu zetu walio pembeni zetu, tunaenda kuombea wale ambao walio karibu, mafamilia. Tunaenda kuombea vile vile na wale ambao tusiowajua, ambao roho zao vile vile zinahitaji kuponyeshwa. Basi tupate sauti, na katika kuomba tuombe na kiroho na tuombe vile vile na akili, kwa sababu ni vitu viwili pamoja. Basi tupate sauti tukiomba. Baba, tunakuja mbele zako kwa wakati huu, tunakuja kuweka ndugu zetu katika vitanda vya mikono yako. Kwanza mbele ya yote tunayo nafasi ya kusimamia. Nafasi ya kusimamia ni kujua kwamba wakati Yesu alipokuja kufa, alipokuja kujitoa, alijitoa kwa ajili ya kila mtu. Alijitoa kwa ajili ya kila mtu. Alijitoa kwa ajili yetu, alijitoa kwa ajili ya wale ambao wako na dhambi, alijitoa kwa ajili ya wale ambao waliopotea, alijitoa kwa ulimwengu mzima. Maana Biblia inasema hapo Mungu alipopenda ulimwengu, sio kwamba Mungu alipopenda wanadamu, Mungu alipopenda ulimwengu. Sio kwamba Mungu alipopenda watu weusi, sio kwamba Mungu alipopenda watu weupe, ni kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu wote Mungu aliupenda, na walio katika ulimwengu, hata akamtoa mwanawe wa pekee ili aje kutufilia sisi. Na ndio maana kwa leo Yesu alikuja kufa kwa ajili ya watu wote, sio kwa watu wamoja tu Baba. Hiyo sisi ambao tumepata nguvu za kusimama hapa, sisi ambao tumepata nguvu za kuongea, tunaomba Mungu kwamba wale ambao wako hapa wasikilie huruma Baba, wafungue macho wote wale wanaozibika macho, kwa sababu Biblia inasema kwamba watu wamekosa kuwa na akili, kwa sababu ule shetani ambaye ni mfalme wa ulimwengu amewaweka vijingio kumoto, amewaweka vijingio kwenye macho, hawapeshi hawaoni tena. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwamba wewe Mungu uliye juu mbinguni, tunaamuru kwamba vile vijungio kumacho vitolewe, kwamba macho yafunguliwe, wapaswe kuona mwangaza wako. Macho yafunguliwe, waone mwangaza wako. Macho yafunguliwe, waone mwangaza wako siku zote za maisha yako, wapate kuona mwangaza wako Baba. Wafunguliwe, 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 wapate kuona mwangaza, wapate kuona mwangaza. Watowe Baba katika mikono ya shetani, watowe katika giza Baba, wapeleke katika mwangaza. Tunaomba watolewe katika giza, wapelekwe katika mwangaza, wapate kuona ukweli. Kuna ukweli ndani yako Baba, wapate kuona huo ukweli, wapate kuona huo ukweli, wapate kuona huo ukweli. Kuna ukweli ndani yako. Malatakapalande kiledo orakapatakapalandete mantolotakapalande kiledo ratakapalande kiledo malandeteke potoliade aratakapalate potola lenteke potola marunda kapalande ke potoliade rakapalande keriata mantolotonda kalalende leteke pola takapalale ratakapata kapalale lendeke potoria takapale. Baba, tunaomba rehema zako zipate kuwagusa popote walipo, rehema zako zipate kuwagusa wale wote ambao wakujui Baba. Tunaomba kwa leo kwamba wafunulie, wafunuliwe, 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 wapate kuona mwangaza, mwangaza ulioshuka ukashuka Baba, na shetani hakuweza kusimamia, shetani hakuweza kusimama, shetani alipotea. Kama tunavyojua, mwangaza ukiwaka kila usiku unapotea katika maisha yao Baba. Acha mwangaza wake, acha wakutafute, acha wakujue katika kila kona Baba, wapate kukusikia, wapate kutafuta, wapate kukujua, wapate kuokoka, wapate kujua kwamba Mungu awezaye yupo. Malata kapalande kiredo rotokopotolata kapalande mantolota kapalate kepotolare retete kepotolia kapalande mandalata kapalande keriado ratakapata kapalande dede rende kepotolia takapale randa kapatalata kapalale mantolota kapalande keriado rotokopotolata kapalale mantalande kepotolia mantolonda kapalale ratakapata kapalale rende kepotolia takapale rende kepotolia takapalale mantalande kepotolia marakapata kapalande kerero roto kopotolata kapale rende kepotoria kapalale mantalanda kapalale mantolota kapalande keriado korata kapalale. Tunawatoa popote walipo katika giza Baba, tunawatoa katika minyororo ya shetani, tunayafungua katika minyororo ya shetani, tunayafungua Katika maisha yao. Tunafungua kila minyororo, tunafungua kila minyororo, wakuwe huru kwa leo. Tunasema wakuwe huru, wawe katika mafamilia zetu, wawe katika generation zetu, wawe katika wale ambao tujui Baba, katika nchi hii ya Ulaya, katika Ulaya nzima, katika ulimwengu mzima, popote pale Baba, maombi hayo yashike wale wanaopotea, iwashike na waokoe, iwashike na waokoe, wasikie hamu ya kukufuata, ya kusikia hamu ya kuona mwangaza wako, wafunguliwe macho, waone ukweli unaoonekana, waone ukweli ulio hapo. Malata kapalandeke potolele rateke potolata kapalele mantalanda kapalandeke diado rotokopotolata kapalandeke diado marunda kapalandeke diado mantalande kepotoriata kapalele mantalande kepotoriade reteke potoriade. Men ought always to pray, not to faint, oh Father. We not faint in time of trouble. We not faint in time of trouble. We not faint in time of situation. We can't faint in time of our affliction. Malatende ke potoriade rete ke potoriade mantalande ke pobo. Baba, kwa ajili yao, kwa ajili yao Baba, kwa ajili yao hakika umechukua masikitiko yao, kwa ajili yao, kwa kupigwa kwako Yesu watu wamepona. Baba, tunaomba katika jina lako upate kuwagusa popote palipo, upate kuwatoa Baba, ikiwa ni magonjwa ambayo inawatia katika kizingira kibaya, tunawaomba hayo magonjwa yawatoke ili wapate kufocus katika jina la Yesu. Baba, tunashukuru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Malanda kapaladile arata kapalandikiriata mantalande ke poturiade maroto kopotolande ke poturiade rata kapalande keriate malonda kapalalende keriado roto kopotolata kapalele mantalande ke poturiade rinde ke poturiade keriado marata kapalande lata kapalande Maranda kapalate ke poturiade rata kapalande ke poturiate mantolota kapalande keriado rata kapande te keriato mantalande te keriado. Father, tunaendelea kuomba Baba kwa siku wa leo, tunawaweka katika mikono yako, tunawaona Baba na mwangazo washukie popote walipo, katika kila hali, katika kila njia. Baba, tunaomba uongee nao, waoneshe huruma kama vile ulivyoonyesha Saulo Baba, ukamkambia usiku, ukamwambia katika njia, kwa nini umenisumbua? Akageuzwa kuwa Paulo ambaye alikuja kuwa mtume mkubwa sana. Baba, tunaomba we Baba uwasikilie huruma, acha rehema zako na huruma wako upate kuwa juu yao, ili watoe katika giza, ili watoe katika giza, uwatoe katika giza, uwatoe katika giza. Malata kapalande de mantolota kapalande maruta kapalande tekeriado rata kapata kapalande rende kepotoriata kapalande mantalanda kapalande keriado roto kapotolata kapalele maruta kapalande keriado mantalande kepotoriata mantolonda kapalale rata kapata kalele mantoloto kopotoriade rata kapata kalele marunda kapale katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo hai. Ay, ay, ay. Katika jina la Yesu. Bo, tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba, tunashukuru Mungu, tunaendelea kuomba. Bo, leo tunaenda kugusa kitabu cha Yakobo, na katika kitabu cha Yakobo tunaenda kugusa kabisa imani, na hilo imani leo ndo tutalivunja vunja leo vizuri sana, ili tupate kuwa katika njia nzuri. Yakobo 2 mstari wake wa 19. Yakobo 2 mstari wa 19 nasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Hii neno iliingilia leo kwamba tuliongea zaidi sana na kuliombea zaidi sana katika vipengele tofauti, kwa sababu ni kweli kuna vitu ambavyo tayari vimeshawekwa katika maisha yetu. Kuna vitu ambavyo Yesu alifanya ikasema imekwisha. Sisi wote tulikuwa bado hatujazaliwa. Pale Yesu aliposhinda shetani tulikuwa hatujazaliwa. Kwa hiyo alisema kila kitu kiko wazi kwa wale ambao waaminio. Marko ya 16 mstari wa 17 unashuka.
Ishara hizi zitafuata wale wanaoamini. Kwa jina langu watatoa mapepo. Kwa haya yote mambo ukiangalia Biblia na ukiweka watu maisha yanavyokuwa, unajiuliza eski hii Biblia ni kweli au aje? Biblia ni kweli. Kama tuko nguvu, kama tunashindwa kupata vile ambavyo hatupaswi kupata, sio kwa sababu Mungu sio nguvu, ni kwa sababu sisi ile nafasi tuliyompatia Mungu ni ndogo, nguvu zetu zinakwenda, zipo. Kwa hiyo hii imani ambayo tunakwenda kuiomba leo, ambayo ni kweli tunajua kwamba watu wengi wanajua hata imani ipo, hata mashetani wanajua na wanatetemeka. Na ndio maana ulikuta kwamba wakati Yesu alikuja, hata shetani katika kitabu cha Marko 1:24 ilikuwa kwamba Yesu anakuja na anakuja kwa wale mapepo akisema, wewe Yesu unakuja wa Nazareti, tuko na nini na wewe? Unatukujia, anataka kuja kutuangamiza mbele ya wakati wetu. Yaani wanajua kama huyo ni Yesu, wanajua, lakini hawaamini yale ambayo Mungu anafanya, hawataki kufuata yale ambayo Mungu anafanya. Kwa hiyo katika njia yote tunakuta kwamba sisi tuna vitu vingi ambavyo vinatuma tunakosa kupata. Kwanza, imani ya kweli ni nini? Sisi wa Mungu tunapaswa kwanza kutii, maana kutii ni kitu cha muhimu sana. Yohana 14 mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 15 tunajua kwamba Yesu alisema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtanishika amri zangu. Yaani ni kama vile ukimtii Mungu, yaani utashika amri zake. Ukikuta kwa mfano katika historia ile ya nani ya Saulo katika Samueli wa kwanza 15 mstari wa 12 pale kwenye aliambiwa kwamba no, unisubiri, kwamba yeye akaanza kutoa dhabihu. Ndio maana Samueli akakuja kumwambia Saulo, umefanya vibaya kwa sababu kutii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Yakobo tena wa kwanza 22 nao anasema kwamba uwe mtendaji wa neno kuliko msikiaji tu. Kwa hiyo yale unayoyasoma unayoyasikia uyatende. Bo, katika pointi ya kutii sasa unakuja kukuta kwamba kuna kosa ambayo inatokea kwetu sisi. Tunajua kwamba kuna magonjwa. Biblia haijakataa kwamba ujue mtu ana magonjwa au ujue mtu ana matatizo au ujue mtu anapatia hiki. Haijakataa. Kitu ambacho Biblia inakataa ni inajiuliza kwamba utafanyaje na hayo mambo ambayo unayoyapitia. Utasema kitu gani? Utachukua hatua gani? Hatua utakayochukua kwa vile unavyopitia ndio itaamua kama ni imani au ni woga au unaweka kitu kingine mbele. Mara nyingi katika kutii hapo ndo kuna majaribu hapo. Majaribu yanakuja kwamba leo unakuta mtu anasema mimi niko sawa kabisa. Lakini anakuta mwingine wa jirani anakuja anakuambia, hata kama unasema uko sawa lakini jaribu kuangalia labda hii kitu ya huku inaenda unaona hayo masauti hayo yanakuja kuharibu mara nyingi. Na mtu ambaye anajua kwamba mimi Mungu ameshani, ukishajua una assurance Mungu ameshanisaidia, hautafuta kitu kingine. Kama utaanza kuangalia mambo mengine ya pembeni ni kwa sababu hauamini kwamba Mungu amekusaidia. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba kwa sababu hata kuwa na hekima. Mungu anasema kama kuna mtu anahitaji ana hekima, ombeni Baba aliye mbinguni atawaongezea hekima. Sasa kama Mungu anaweza kuongezea hekima, hata imani tunaambiwa imani sio la kwetu, tunapaswa kuona imani ambalo Yesu iko nalo kwa ajili yetu. Kwa hiyo leo tunaenda kuomba Mungu atusaidie katika kila mpango tunaopanga, katika kila miujiza anayofanya, katika kila mwendo anayotupeleka, kwamba tuwe tunatii na kutenda kama vile neno inavyosema, tupate nguvu za kusimama. Ingawa jaribu, zoruba, wale watu wanasema hivi, wanasema hivi, sisi tutasimama na yale maneno. Tutasimama na ile maneno, kwa sababu hata pale Yesu alipokutana na yule mtu ambaye mtoto wake alikuwa amekufa, alimwambia ule mtu, alikuwa mtu wa sinagogi, akamwambia wewe amini tu, amini tu. Kwa hiyo sisi tunaambiwa leo tutii na hiyo imani ifanye kazi. Tutii, tuombe Mungu atusaidie kutii, kwa sababu kutii sio kitu kidogo, ni kikubwa sana. But tutapandisha sauti, tunasema Mungu tusaidie tuweze kutii. Ukituonesha kitu katika maneno yako, tupate kuyafuatilia na tuyatii kama vile jinsi ulivyoamua.
Kila zoruba inayokuja pembeni isitutoe. Tuombe Mungu atusimamishe katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa usiku wa leo. Tunakuja mbele zako, tunasema kwamba yale yote uliyotupangia Baba kwa ajili ya kupata, kwa ajili ya kupitia, kwa ajili ya kupata nguvu, hatuyasimamie kwa sababu kutii kwetu kunakuwa kumesumbuliwa. Kuna majaribu ambayo yanayotusonga, kuna majaribu yanayotufuatia usiku na mchana, ili tusiendelee kuamini yale uliyoyaongea. Maneno yako yako wazi Baba, maneno yako yako wazi kwamba yote tunayoyapitia tusiwe na tatizo, yote tunayopitia tusiwe na tatizo. Wewe Mungu utasaidia. Umesema kwamba msikuwe na jaribu, msisumbuke na lolote, katika maombi na sala muweke maombi yenu kwangu, na yule Mungu ambaye aliye na rehema zitaendelea kuwajaza. Baba, tunaomba kwamba utusaidie kuwa na kutii, tupate kusimama, tupate na kusimama, tupate kusimama katika kutii yale maneno unayoyasema tuyasimamishe. Lata kapalande keriado mantolota kapalande retekeporiata kapalande keriado mantalanda kapalale letekepotoriade mantolota kapalale rata kapande kepotoria, tupate kusimama Baba, tupate kusimama, tupate kusimama, kutii katika kusimama. Neno lake likuja, tupate kulisimamia, tupate kulijua, tupate kusimama. Malata kapalandekeriado rotokopotolata kapalale marunda kapalalendekeriado ratakapalande kepotoriata kalale mantalandekepotoriata kapalale. Kutii ni bora kuliko dhabihu, kutii neno la Mungu ni bora kuliko dhabihu. Baba, tunajua neno lako ni taa la miguu yetu, linaangaza mwangazo wa maisha yetu. Baba, tunataka kulitii hilo neno, lakini tunajua kwamba wewe tu ndio unaweza kutusaidia, wewe tu ndio unaweza kutulinda, wewe tu ndio unaweza kupatiana nafasi ya kuendelea kulitii hilo neno. Malatakapalandekeriado ratakapalandekeriado mantolotakapalandekeriado rotokopotolata kapalande mantolota kapalande keriado rotokopotolade letekepotoliade mandalata kapale retekepotoriade rakapatadade malata kapalande mantolata kapande tekeriado mantolota kapalande keriado rotokopotoriade malanda kapalale retekepotoriade rakapatatende kepotoriade. Baba, tunaomba kwamba tutii. Tutii Baba, tutii Baba, tutii Baba, tutii Baba. Hatupendi kuwa kama vile mashetani wanaojua kwamba Mungu yupo. Hatupendi kuwa kama mashetani wanaojua kwamba Yesu yupo, lakini hawaheshimu. Lakini sisi Baba tunakuja kuomba Baba, utusaidie tupate kutii, tupate kusimama katika neno lako, tupate kusimama katika neno lako, tupate kutii Baba, tupate kusimama, tutii katika yale unayoongea, tutii katika yale unayoongea. Tunaomba kwamba ikiwa vitengemezo, ikiwa watu wanatuongeleza, wasitutoe katika msimamo wetu. Msimamo usimame kutoka katika neno lako, msimamo wa neno lako Baba. Malata kapalandekeriado mantelende kepotolata kapalale rata kapata kapalande kerero mantolota kapalande kerero rotokoponda takalale mentelete kepota takalale rata kapata kapalande dede mantoloto kopotoriale maranda kapalande kerero rotokopotolata kapalale rete kepotoriata kapalale mantolonda kapatarale rata kapata kapalale mantolonda kapatarele rete kepotoriata kapale mantolota kapatarele marata kapatalade mantolota kapalande marunda kapalande letekepoto tokoriade arakapata kapalale mantalanda kapatarele rotokopotoriade malanda kapalele eyataka papapapa. Baba, tunaendelea kuomba kutii, kutii katika neno lako Baba ni muhimu. Kutii kwa ajili ya neno lako ni muhimu. Kutii kwa ajili ya neno lako ni muhimu, ingawa tuwezi sisi, tunaomba wewe Baba Roho Mtakatifu utujazie, maana Roho Mtakatifu anatujazia, anatuwezesha, anatupatia nguvu, anatupatia akili za kuhakikisha kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu tunayatii, tunayatii katika kila njia. Ingawa watu watakuja na majaribu, ingawa watu watakuja na maneno, lakini Baba tunayatii maneno, tunayatii, tunayatii. Malatanda kapalade mantolota kapaladede rakapata kapalande kepotoria rate kepotoriata kapalale rakapata kapalale rete kepotoria Mantolota kapale randa kapalate mantolota kapalele reteke potoria malunda kapalande rata kapande tekelalo rotokopotolale mantolota kapala leteke potoria takapalale reteke potoria takapalale rata kapatande ke potoria retete ke potoria takapalale rata kapata kapalale manda da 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 da. Building yourself upon the most Holy Ghost. Lata kapalande ke potoria. Pray in the Holy Ghost. Raka palande keriado rotokopotolale mantalata kalele reteke potoriale marata kapalale mantolota kapa mandalata kalele reteke potoro. Father, we want to connect. Tunataka kuchukua kile kilicho chetu, kutii katika jina la Yesu, kutii Baba, kutii, kutii, kutii. Mantalande ke potoro. Rakapadada. Obedience is more than sacrifice. Obedience is more than sacrifice. Obedience is more than sacrifice. Malatende ke potoria de rata kapalande ke potoria takalele mantalata kapalande keriado rotoko potola takapalale rata kapatakalele mantalanda kapale matorota kapalele rata kapatakale rotoko potolale mantolota kapalele marunda kapalade lete kepota takalale rata kapata kapalale mantoloto kopotolele rendeke potolele rata kapalale mantoloto katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Mungu, maya takapatale katika jina la Yesu Kristo. Aya takapalandeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mantalandeke potolete lata kapa katika jina la Yesu Kristo. Aya takapalande. Tunaendelea kuomba, tunaendelea kuomba, tunasema kwamba ni kweli Yakobo iko wazi kwamba tunaamini lakini matendo yanaenda vibaya. Utii ilikuwa ya kwanza, ya pili ni imani, kwa sababu Yakobo 2:17 ilisema kwamba imani bila kazi imekufa, na Mathayo 5:16 inasema mwanga wako uwake kwa wengine. Ukiweka hizi vitu mara pili, cha kwanza kwamba imani bila kazi imekufa. Hapa ndo mwanzo wa kila kitu chetu. Manake unakuta kwamba ni pale ambapo maisha yetu yanapojitokeza, hali ya maisha yetu yanapojitokeza, unakuta ulikuwa umeamini kitu kabisa, umeamini na 100 kwamba hii kitu nashukuru, nimeomba. Kwa sababu ya kwenda kupiga magoti na kuomba ni kwa sababu unajua kwamba Mungu yupo mwenye atajibu. Kama Mungu yupo mwenye atajibu, kama ndugisu unaenda kwa Mungu, itabidi kwamba ukitoka pale unatoka na uhakika kwamba Mungu atasaidia. Hilo ni imani. Na sometimes unaweza ukatoka na unahakika kwamba okay, haya maombi yamesikilika. Lakini ukienda kufika nje au pembeni unakuta lakini sasa hivi jinsi ilivyotokea basi. Unakuta leo umeomba kwa ajili ya Mungu tusaidie hii hali ya pesa nyumbani iwe vizuri. Haujamaliza kuomba, barua inafika kwenye mlango, ni tena ni bei, au kesho yake unaona zingine zinaongezeka. Unajiuliza sasa, wewe mimi niliomba, kwani mimi naenda kuomba madeni? Jibu hapana. Hiyo ni strategy, ni hali ya shetani ambayo anajaribu kuonesha kwamba okay, tuone sasa ukimwongezea zingine madeni tuone kama hataogopa. Na shetani anataka kitu kimoja, anataka tu roho yako wewe mule ndani yako useme kwamba sijui kama itatokea, kama itatokea, basi anafika hivi, amefikia. Kwa hiyo imani ni kuamini kitu ambacho naamini kwamba hichi kitu kitatokea na hata kama kipo, na kusikuwe lolote la kukutoa. Kama vile mfano wa mwamvuli, leo unaamini kwamba hakutanyesha, unaomba Mungu, unasema Mungu, leo naamini hakutanyesha, unaamini umesaidia kwa jina la Yesu, amen. Alafu unasema okay, mimi naenda nje, lakini acha nibebe mwamvuli in case kukinyesha, basi unaharibu maombi. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunaomba Mungu atusaidie katika imani zetu tusimame, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatupeleka vibaya, na cha kujua cha muhimu ni kwamba sisi tusizani kwamba tukiwa na imani la hivi kwamba tutakuwa sawasawa na kila mtu, kwa sababu watu wengine watatuona hatuko sawa. Watu wengine watasema watu wewe unaenda kuamini, angalia mambo ya dokta, huwezi ukaishi hivyo. Mungu yupo, lakini unapaswa kuwa kuangalia Mungu yupo, lakini ukishaamini kwamba hii ni 100 Mungu amesaidia, Mungu hapendi kuchangwa. Ukishachanga Mungu katika mawazo basi, lakini kuna wakati ambapo unaweza ukatokea kwamba unawaza hivi, lakini unasema basi hapana, vitatokea, Mungu anasaidia, Mungu atasaidia, unaendelea na shida. Lakini pale unapochukua hatua ya yale ambayo uliyoomba na unaenda auyaamini tena, ujue kwamba unapaswa tena kuomba mara pili tena, uite Mungu usaomba msamaha, ili kwa sababu kutomwamini Mungu na kukuwa na mambo mengine, mawazo mengine, utakuwa umeharibu. Kwa hiyo leo naomba tuombe Mungu atupatie imani lake. Biblia iko wazi kwamba tupaswe kupata imani sio la kwetu, imani la Yesu alizo nalo ndio imani tunapaswa kulipata. Kwa hiyo tuombe Mungu atujazie imani, yeye anayo, anaweza yote. Atujazie imani kwamba tukishajua na kitu, tukishaomba kitu kisimame. Atupatie nguvu za kusimama na kuona kile kitu kikitokea. Atupatie ile akili ya kujua kwamba kuna majaribu ambayo angali yatakuja. Watu wengi wangali watasema kwamba haitawezekana. Wengine watasema oh, inaenda vibaya. Lakini atupatie ile busara ya kujua kwamba shetani yuko njiani anakuja na tumpinge. Kwa hiyo tuombe imani na Mungu atusaidie imani. Kwa sababu Mungu, tunakuja mbele zako kwa siku wa leo. Tunakuja kuomba kwamba utuongezee na utupe imani, utuongezee au uactivate imani, kwa sababu tunajua hii ndio nafasi ambapo shetani anapokuja kujitukuza. Hatutaki shetani ajitukuze katika maisha yetu, hatutaki shetani achukue nafasi, maana unapotuambia neno tunajikuta kwamba maneno hayo tunayaaminia, lakini baadaye hali za hewa zinabadilisha. Baba, tunakuja mbele zako kwa kutoa kila pepo, kwa kutoa kila kutokuamini. Baba, the unbelief tunatoa Baba, kwa sababu tunataka kuwa na imani la kusimama. Kila kitu tunachoamini kinatokea, inatokea hivyo. Malatakapalandekelelo ratakapatatetete retekepotolotuko randakapalalelele retekepotoliatakapalele mandalatekepotolele ratakapalalelele ratakapatalele mantalatekepotolele mulotokopotoliadede retekepotoliatekepo latakapalandekepotolo rendekepotoliatekepo lendekepotoleleleke ratakapapapa mandalatakaparale retekepotolele rekepotolele mantalanda kapalade rotokopotolete mandalate kepotolede maruta kapalale mandata kapata kapalele rata kapatata kelele rata kapalalele randa kapatalele mandalata kapalele lente kepotoliate araka patata kapalele mantalande kepotolele mantolota kapalele uyata kapalate kepoto rete kepotolele balate kepotolele rete kepotolele mantalande kepotolo rete kepotolele malunda kapalale ayataka palale mantolonda kalele rakapata kapalale mantolota kapalale mantaranda kapalale reteke potolulu reke polulu mantolundo kuriade rakapata tete mantoloto kopotolo lende kepoturiade ayataka palandele. Father, we are coming before you. Tunaomba imani tujaze Baba, imani Baba, imani lijazwe katika maisha yetu, imani lijazwe katika maisha yetu, ili tupate kujua kwamba unaloliongea ni la kweli. Kila neno uliloliongea katika maneno lako Baba ni neno ambalo tutaliishi, ni neno ambalo tutaliona kila ulipocheza, kila muujiza uliposema unatokea katika jina la Yesu. Tuongeze imani ya kuhakikisha, tuongeze imani ya kuamini, tuongeze imani ya kuamini. Malatakapalandekeriado ratakapalandekepotolele ratakapatalatekede mandalatakapaladede ratakapalandekeriado mantolotakapare rekepatotodo randa kapalele warakapalale latakapalale ndekeriado ratakapandeteke manda lata kapalade reteke potolele maranda kapalande rotokopolonda kalede reteke potolele maroto kopotolele rende ke potolele malata kapalale mantolota kapalale rete ke potolele rete tete rete ke potoliadama lata kapalande ke potoliade malata kapalalele rete ke potoliade rete ke potoliade lete ke potololo randa kapalade rete ke potoliade marunda kapalate kelelo mantalande ke potolele mantalende ke potolele rakapata kapalale.
Baba, tunaendelea kukuomba, tunaendelea kukualika, tuongezee imani Baba, tuongezee imani Baba, tuongezee imani Baba. Malande kepotodele, ratakapatadede, mantalande kepotodele, ratakapalade, mantolotokole, retekepotolo, letekepotodede, maranda kapalade, letekeponda takalende, ratakapalalende kirede, ratakapatodede, mantolotakapale, maratakapalale, retekepotore, ratakapatade, ratakapalale, mantolotakapalale, retekepotodede, ratakapalale, mantalanda kapale, retekepotodede, mandalata kapalale, ratakapatalale, mantolotakale. In the name of Jesus. Lata kapalande kepotorede. Rata kapalande kepotorede. Manto lota kapalande de. Rata kapalande kepotorede. Landa kapalande keriado. Mando lota kapalale. Rete kepotorede. Manto lota kapatare. Mantalande kepotorede. Rata kapata kapalade. Lete kepotolata kapalale. Rete kepotolata kapalande. Marunda kapalande kepotoriade. Rete kepotoria takalande. Mantolota kapatalade. Mantalanda kapalade. Rata kapalade geriado. Rata kapatate kepotori. Mantalanda kaparande. Rata kapalande kepotoriade. Lete kepotoria takapa. Oya takapata kapalade. Mantalanda kapotore. Katika jina la Yesu Baba, tunaendelea kuliweka mkono katika jina la Yesu Baba, tunaendelea kuliweka mkongo malate kepotoriade rata kapalale mantalande kepotore rete kepotoriade rata kapatateke lende kepotoriade mantolonda kapale rakapata kapalale rete kepotoriade reke potori malanda kapale rata kapatale lata kapalale rete kepotori katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oyatakapalale katika jina la Yesu Kristo. Manta latakapalale ratakapatadada ratakapatadada katika jina la Yesu Kristo. Oyatakapalande katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kuomba tungali katika seri ya imani, kwa sababu imani ni kitu kikubwa. Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Yaani tunapokwenda kwa Mungu, na kama hakuna imani kwamba tutapokea, ni lazima tusiombe. Lakini unapokwenda kwa Mungu, tunaenda kuamini kwamba kile tunachoomba tutakipata, kwa sababu Mungu sio Mungu ambaye vile tunavyo mara nyingi labda kuhubiriwa. Ukienda kuomba Mungu ya inawezekana atakupatia wakati unapoomba Mungu, ombeni mtapewa. Hiyo ni maneno ya Mungu. Unaona, kwa wakati huu unakuta kwamba kuna vitu ambavyo wale wa zamani walikuwa wakivipata. Kwanza wale watu wa zamani walikuwa wana wakati unakuta inabidi ajitayarishe vizuri kwenda kukutana na Mungu ili Mungu aongee na yeye. Lakini sisi Mungu alihakikisha kwamba anaweka maneno ambaye angeongea na sisi katika roho kanini, katika ndani ya Biblia. Akasema hayo maneno hayo mtayafuata, Roho Mtakatifu atawasaidia kuelewa. Lakini yale ambayo Mungu, na ndio maana nakwambia ukichukua Biblia unasoma Biblia unakaa na unasoma na roho mmoja, ni kama vile unafanya nini? Unaenda kumtembelea Mungu, kwa sababu ni maneno yake. Walisema kila kitu kitapita, lakini hakuna hata pointi moja ya neno la Mungu itakalopita. Yaani haya maneno ambayo tunaenda kuyasoma katika Biblia ni maneno ya kweli. Swali inakuja sasa, inakuwaje hayo maneno haitokee katika maisha yetu? Ni kwa sababu tunazania jinsi tunavyosoma Biblia, tunasoma ni karatasi tu, labda ni hivyo itakwenda hivyo. Lakini kama tukijua kwamba nikisoma hapa kwa imani Ibrahimu alipoitwa, kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtu kama sisi. Unasikia sauti nakwambia toka hapo unaenda, alafu mtu anajikuta tu unaanza kwenda tu, no, nitakufanya kuwa hivi, unakwenda bila wewe kujua unapokwenda. Hakuna mtu kwa wakati huu mwenye atakubali sauti mtokee amwambie toka hapo na nenda, na hujajua huyo Mungu alijua kama ni Mungu. Kwa hiyo hawa watu wa zamani na sisi hakukuwa tofauti kwamba sisi tuko na hali tena ya mzuri, kwa sababu sisi tuna Biblia, tuna neno la Mungu ambapo tunajua okay, acha kwanza muda wowote ule unaweza ukavisit, unaweza kumtembelea Mungu muda wote ule.
Lakini wao walikuwa na special time, sometime unakuta ndo oh, Mungu ana visit, Mungu anawatembelea. Lakini kwa leo tunataka kusema kwamba Mungu atupatie imani ya kujua kwamba yale tunayoyasoma katika Biblia na tunayatamua katika mikono yetu, kwa vinywa vyetu, yatatokea. Acha kwanza tu na kitu ambacho tutaweka hapa ni kitu kimoja kwamba tunapoomba, wakati nilikuwa nikiomba nikifuata, nilielewa kwamba nilipata kama vile mfunuo wa kuelewa kwamba okay, unapoomba weka kila kitu, hapana kuweka matatizo yako mbele, weka suluhisho na nataka kionekane. Ukishakuwa naomba, weka vile, kama kwa mfano nahitaji kwa mfano, oh, nataka Mungu nisaidie kwa sababu hapa niko na madeni kabisa. Nianze kuangalia, nianze kuweka akili yangu kwamba naanza kuona jinsi gani madeni naanza kulipa. Yaani kama vile unaanza kuona kile kitu ambacho kitatokea kuliko kuweka matatizo, kwa sababu ujiangalie vizuri, ukishakuwa nasema nini niko mgonjwa, unaanza wakati uko naomba, roho yako ndani inaanza kuwaza Mungu saidia kabisa ugonjwa, unaanza kuwaza gesi utaumia, ya naumia huku naenda tembea huku, lakini Mungu wewe nisaidie. Utajikuta uko nawaza matatizo zaidi. Lakini ukianza kuwa naomba na unaanza kuweka kwenye roho kwamba Mungu nisaidie niponye, unaanza kuangalia kabisa akili yako ndani naongea kabisa, nitatembea hivi na nitaruka hivi, nitatembea hivi, nitaruka hivi. Yaani ni kama vile unaanza kuona uponyaji mbele ya matatizo yako. Kwa hiyo leo tuweke hiyo imani kwamba Mungu atusaidie kuona kile kitu ambacho tunaomba kinatokea, na tuamini maneno yetu, kwa sababu sisi hatuna utofauti na wapasta, hatuna tofauti na wale ambao, lakini wale tu ni kwamba wameshaingia kuamini zaidi. Wameingia mkuamini zaidi, wanajipatia muda kuomba Mungu na kujua kwamba hiki kitatokea. Mara nyingi ni hivyo tu. Kwa hiyo sisi nasi maombi yetu na hii kundi yetu sio ya bure. Tunapoomba vitu vinatokea. Na mimi najua tunapoomba hapa vitu vinatokea. Kuna mashuhuda gani ambazo ziko nyingi ambazo zinatokea, mama najua, ambazo katika maombi haya mambo yanaendelea kutolewa. Kwa hiyo tukiweka tu hitaji, Mungu analisikia na anatenda. Tunaenda tena kupaza sauti mara nyingine kusema Mungu tusaidie tupate kuona kwamba yale mambo tunayoyaongea yanatokea. Yale tunayoongea yanatokea kupitia neno la Mungu. Tupaze sauti. Baba, tunakuja mbele zako kwa siku. Tunakuja tena kupaza sauti mara moja, kwa sababu imani bila matendo haifai. Tunataka tuwe na imani katika matendo. Hatutaki kuamini tu mambo yakitokea, hatutaki tuamini tu tukiona yanatokea. Tunataka tuamini vile vile yale tunayoongea katika maneno ya Mungu, katika jina, kwamba wewe Mungu hupo, kwamba wewe Mungu unasaidia, kwamba wewe Mungu ni wa mkuu, wewe Mungu unaweza yote.
Tuamini tunachoomba, tuamini tunachoomba kwamba tuamini ya kwamba maombi yamefanyika na tuamini ya kwamba Mungu anatenda, kwa sababu Mungu
Tunataka hiyo imani endelee kutujengea. Tunataka tujengwe na hilo imani, kwa sababu kuna mengi ambayo unatenda, kwa sababu kuna mengi ambayo unatenda katika maisha yetu na yametokea, yametokea.
tunataka Mungu wewe unasikia kila unasikia kila siku.
Kwa hiyo Baba, tunaomba imani izidi kukazwa, imani izidi kuwa dhahiri tena, tupate kuamini kwamba yote tunayoongea yanatokea katika neno la Mungu.
Mungu, tunaomba yale Baba, tupe tupe umetupa imani na tumaini ya kwamba wewe neno la Mungu
Ratakapalandede. Umetupatia nguvu, umetupatia nguvu katika kujua kwamba wewe Baba unatuweza, wewe Baba unatusikia. Ulisema kwamba yeyote anayekuja kwangu katika maombi, katika sala, ajue kwamba chochote anachokiomba atakipokea, kwa sababu hakuna mtu atakayepokea kitu ingawa haamini. Malatakapalande mantolotakapalande ratakapalatende kepotolele rakapatandele kepotolatakale lete kepotolatakapalande kirero rotokopotolatekele mantalande kepotole ratakapalele rete kepotoliade malande kepotoliade maratakapatade ratakapatade rete kepotole mantolotakapalande mantolotokopotoliade ratakapatakalele mantolotakapalande marunda kapalade ratakapatakalele marota kapatade mantolonda kapalade ratakapalande keriado mandalata kapalele rete kepotoria takapale Manta landa kapalade, rotoko potolade, manta lande ke potole, rata kapatale, mandolota kapale, rata kapatale, mantolota kapale, rotoko potolade, rete ke potolade, manta lande kedere, rata kapatale, manta lande ke potole, rata kapatale, rata kapalande ke potolade, manta landa kapalade, mantolota kapale, marata kapale, rakapatade, Retekepoto, ratakapale, rekepoto, ratakapale, rendekepotoriatakapalele, malandekepotoriade, lotakapatale, letekepotole, retekepotole, retekepotolala, latakapalande keliado, londokopotoriatakapalande, retekepotoriande, mantalande kepotole, Ratakapatalele, retekepotole, randakapalale, mantolotakalele, retekepotoriade, marunda kapalale, letekepotoriade, ratakapata kapalele, mantolonda kapalale, maroto kopotoriade, mantolata kapalande kelelo, roto kopotoriade, mandalata kapale, retekepotore, mandalatekepo, retekepotore, ratakapalale, mantolota kapalale, ratakapatalale, mantolota kapalande, mantoloto kopotore, ratakapalandede, mantolonda kapale, reteke potore, malanda kapalale, reteke potore, mantolota kapalande, mantolota kapale, ratakapalale, reteke potore, mantalande ke potore, o ratakapalale, mantolota kapale, manda ratakapale, marande ke potore, reteke ponda takalele, ratakapata kapalele, reteke potore, reteke potore, reteke potore, maranda kapalande, reteke potolele, roto kopotole, randa kapalale, reteke potolele, mantolota kapalale, reteke potolala, marunda kapalande keliado, mantalanda kapalande keliado, roto kopola takapalale, ratakapata kapalale, mantolota kapalande, mantalanda kaparade, oh rakapababa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, manda latakapalale, ratatatatatatatata, reteke potototototo, rataka palande kilelo. Baba, hakuna kinachoshinda, hakuna kinachoshinda. Malonda kapalale, mantalande kilelo, roto kopotoladede, manda lata kapalale, mantolota kapalale, rata kapalande kilelo, roto kopotonda kapalale, mantolota kalalele kiriato, roto kopotolele, reteke potole, rakapatalele, reteke potolele, malanda kalale, rendeke potolele, rakapatale, lendeke potole, rataka palande kelelo, mantolota kapalande, mantalande ke potolele, ratakapatale, reke potolele, warata kapale, waranda kapale, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ay, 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 katika jina. Tunaendelea kuomba, tutamalizia kabisa na hili neno bado kabisa, tutaliweka vizuri, kwa sababu imani inaonekana kwamba ni kitu kubwa sana. Watu wakipata muda, unaweza mkamsoma wakati mwingine hiyo verse ya Waebrania 11, sababu hii inasema nyingi, lakini nataka tu niguse hii nafasi Waebrania 11 naanza mstari wa 32, kwa sababu unakuta hapa kunatoka mambo mengi kuhusu imani. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni. Huyu ni Petro ambaye anaongea kwa ajili ya imani ilivyofanya kazi katika maisha hapo zamani. Watu walitumia imani na wakapata vitu vingi, wakapitia vingi. Walikuwa watu kama sisi, lakini walichofanya tu ni kwamba ni kuwa na imani bila kuwa na itilafu ya kuwaza kwamba hayatatokea. Imani lenye liko sawa. Alisema nami niseme nini? Muda unaonkosa kwa kuongea, akaanza kwa ajili ya Gideoni na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizimia nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Vile vile sasa cha kushangaa ni kwamba ukiangalia kule verse ya 35 unakuta sasa wanasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Yaani wanawake vile vile katika maombi walifufua wafu wao kwa sababu ya nini? Ya imani. Ndugu zangu, tunapoomba, na labda hii itakuwa ni nzuri kwa kuibeba hata next time ambayo tutaomba, tujue kwamba tuje na ile imani kwamba tunaenda kuingia katika maombi, na haya maombi yale ninayoongea, hata kama sio hiyo tu, maombi yako wewe mwenyewe, jua, anza kuamini kwamba yanatokea, anza kuamini kwamba yanatokea pale pale, kwa sababu hivyo ndio gisi Mungu anataka.
Hapo ndio maana tunakosa vitu vingi, kwa sababu sisi tunaomba, tunasema tuombe, okay, mambo yakienda vibaya, okay, tutaangalia Mungu atasaidia, anaweza kusaidia, au unakuta kitu kinaanza kwenda mbaya, una pale kinapokwenda mbaya, wewe tamka, no, Mungu atasaidia, kitaenda vizuri, kwa sababu Mungu anataka hata dunia nzima imkatae, wewe umoja tu ukubali kwamba Mungu atatenda. Mungu anashukuru sana, anasema huyu ambaye umoja tu akinikubali niko sawa. Kwa hiyo tutaenda kumalizia maombi hapa na hili neno la imani kwamba Mungu atukomazishe, maana hapa ndo kuna funguo zetu hapa. Hapa ndo kuna funguo zetu. Mungu ameshaachilia kila kitu. Mungu ni kama vile sometimes anatuangalia na anatuchanganya, anasema mko naomba vitu ambavyo mko navyo, sio kwamba hamuna, mko navyo, lakini mnaomba tu ni activating, yani muviamushe tu. Ni kama vile kwa mfano mimi tayari niko na pesa kwenye banki, alafu naanza kwenda kuomba mnisaidie pesa, mnisaidie pesa. Mimi ni wale mimi kubanki na jaa. Uende kuchukua account, chukua tu banki, uende kutoa pesa, uende kuzitumie. Au kuwa na kitu mikononi usijue jinsi ya kukitumia. Kila kitu. Biblia inasema katika Zaburi kwamba, sijui kama ni Zaburi ya ngapi, kwamba mbingu ni ya Mwenyezi Mungu, lakini dunia amewapa kwa watoto wa Mungu, wa nani wa dunia, amewapa wanadamu dunia. Kwani sisi kama vile watoto wa Mungu tuko na mamlaka mengi sana, na hiyo mamlaka ndo leo tunaenda kuyaongea katika kuomba. Katika kuomba tujue kwamba kila kitu kitatokea. Mungu hashindwi na kitu. Mujaribu na tumjaribu, hata hivi tuko naomba hivi, jaribu kufanya kitu. Mungu hatachukia kwamba unajaribu kuona mambo yatakavyokwenda. We jaribu kusema okay, acha kwanza niombee hii tatizo leo, uipigie magoti, sema leo naombea hii tatizo, na katika kuombea tatizo useme, utamke kwamba imeisha katika jina la Yesu, na uamini bila kuwa na hitilafu, na kuambia jipatie siku moja, siku mbili, utaona kitu kinaenda. Hapo ndo Mungu wetu anaendelea kutenda kama. Kwa hiyo tunaendelea kuomba kwamba Mungu, tunaenda kumalizia maombi kwamba Mungu atujazie zile ujasiri wa kutamka yale maneno na ambayo tutayakubali na tutayasimamia, ambayo yatakuja kutokea. Tukitamka maneno yanatokea na tuamini yanatokea na Mungu anatenda katika jina la Yesu. Basi tupande sauti za mwisho. Baba, tunakuja mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu.
Tunakuja mbele zako Baba kuja kusema kwamba tuna vitu vingi ambavyo vimewekwa wazi, vitu ambavyo lazima tuko navyo, ambavyo vinapaswa tuvitumie.
Tunakuja mbele zako
Baba, wewe umeshaponya. Baba, wewe ni mzima. Wewe unapana pesa, wewe unapana afya, wewe unapana hali nzuri ya kutulia, utulivu, kila kitu kunacho. Magonjwa umeshaponya, matatizo umeshatoa. Baba, hakuna kinachokushinda. Kile kinachotusumbua sisi ni kuto kuamini kwamba yale ambayo tunaomba yanatokea. Lakini kwa siku ya leo Baba, tunakuja kuomba wewe Mungu uliye Mungu unayepana imani, wewe ni Mungu unayepana kizingizio. Baba, tupatie nafasi ya kusimama, ya kusimama Baba, tusimame Baba, tusimame tupate kuamini yale ambayo umeongea, yale ambayo Mungu aliyoyaongea, tunakuja kuyasimamia, tunakuja kuyasimamia, kuyasimamia. Ulisema ombeni mtapewa, na hiyo tukiomba tunapaswa kuamini kwamba tutapewa, tukiomba tunapaswa kuamini kwamba tutapewa. Rata kapalande keriada rete kepoto lata kapalande mente lete kepoto liata kapalande rata kapatakalele mandala takapalele rata kapoto latakale mandala takapalele rete kepoto liade malonda kapalale rata kapalande mantata kapatakalele rete kepoto liata kapalele rete kepoto liata kapale rata kapalande keredo rata kapalalele. I refuse to borrow. I refuse to have problem. I refuse to live this life like this. I refuse, oh Father. I refuse to be less. I refuse to be low. I refuse to be down. Nakataa kusimama chini. Nakataa kuanguka chini. Nakataa kuwekwa chini. Nakataa kwamba kitu kitapita juu. Nasema Baba, kwa jina la Yesu kwamba mimi nitapata yale niliyoyaomba, kwamba mimi nitapata yale niliyoyatamka, kwamba mimi nitapata maombi yangu kutendeka katika jina la Yesu. Yote yatatendeka. Vile ambavyo ni vyangu havitaenda mbali, vile ambavyo ni vyangu vitarudishwa, vitaachiliwa, vitaletwa, vitawekwa vyetu. Latakapalande mantolotakapalale retekepotoriatakapalande mantolonda kapalande mantanda kapatakale letekepotoriatakapalande Takapa lendeke potoria takale, vyote ninavyovitamka vitatokea. Vyote ninavyovitamka vitatokea, ni vya kwangu Baba. Chochote kilicho cha kwangu kitarudia, chochote kilicho cha kwangu kitarudia. Imani Baba ni la kwangu, lisimame kutoka kwako. Nipe imani ya kusimama. Yale nikiomba yanatokea, yale nikiomba yanatokea. Malata kapalatekelelo retekepotorade mantalanda kapalande meteletekepotorade rakapatatakapale mantalanda kapalele retekepotorade rakapatakalele marunda kapalade letekepotola lendekepotoriada rakapatatade e rakababa ratakatakatakadede mantanda kapatakalele motorota kapalande kelelo rotokopotoladede ratakapapababa mandolota kapale letekepotoriade rakapatakalele rondokopotolele letekepotoriade rakapatakapalandekelelo lotokopotolatekelelo katika jina la Yesu Baba randa kapalandekelelo rotokopotola lendeke potolia takapale. Baba, imani tunalisimamia leo, tunasema yale yote ambayo tutakayotamka, yale yote ambayo yanayotoka katika neno lako tunayasimamia na yatatokea. Maisha yetu yatabadilika leo, maisha yetu yatabadilika leo, mwelekeo wetu unabadilika leo. Kila kitu kilicho cha kwetu kitakuja kwetu leo, kila kitu kilicho cha kwetu kitakuja kwetu leo. Malata kapalele mandalata kade retekepotorede rakapatatadede rotokopotole. Tunachukua kile kilicho cha kwetu leo, kitakuwa cha kwetu leo, kitakuwa cha kwetu. Kila tunachoomba Baba kitatokea. Malata kapale retekepotoriade letekepotoriada mantolota kapalande maluta kapalande kiriado rotokoponda takalade letekepotoria takalande ratakapatakala dekeriado rakapatadadadada. Oh, rakapatade. Let there be healing, oh Father. Let there be blessing, Father. Let there be healing. Let there be divination. Let be change. Let there be suffocation. Erakapalate montolota kapalale retetekepotoriade. Everything is changed. Everything is changed for our good. Malandende kirero kinabadilika kwa raha, kwa furaha ya Mungu, kwa furaha ya Mungu. Latakambade letekepotoriada mantolota kapatakalele mandalatakapatatekerere ratakapatetede. Arise, O Lord, let the enemy be scattered. Arise, O Father, let the enemy be scattered. Arise, O Lord, let the enemy scatter. Simama Baba uliye juu mbinguni, simama kwa leo, acha pepo wabaya watoke. Simama, huyo pepo anayetuma tusiamini anatolewa tolewa, anavunjwa vunjwa, anasambuliwa sambuliwa, anasambua, anatolewa, anafukuzwa, anatoa rakapalande kedero ratatatakatadedede randakapatakalele. Tunamvunja vunja kwa siku ya leo, tunamvunja vunja kwa siku ya leo. Imani litaendelea kusimama, imani itaendelea kusimama katika kila kona Baba, tutaamini neno lako katika kila kona Baba, tutaamini neno lako. Shetani hana mamlaka kwa leo, kwa kesho, kwa kesho kuta, kwa milele, ana mamlaka katika maisha yetu. Baba, umeweza yote, umeshinda yote, umeweza yote, umeshinda yote. Malata kapalandedede ratakapatakalele, kila kilichofungwa katika maisha yetu leo kinafunguliwa, kila kilichofungwa leo kinafunguliwa. Marata kalale letekepota tarare rata kapatalele mantolota kapalele rata kapalande marota kapalale letekepota takalele rata kapatakalele rotokopotole katika jina la Yesu Kristo. Oh, rakapatakalele mantalanda kapalale mante teke potoria takapalele rata kapalande ke potoriade manta lande ke potolate keliado manta lata kapalande keliado oh lata kapapapa oh manta kalale oh rata kapalande marata kapalande keliado. Father, we are standing today with faith in our heart, speaking into existence everything that has been stolen from us, everything that's been taken from us. We are speaking into existence, and so shall it be. Rakapalade, so shall it be. Landa kapatalele, so shall it be. Oh rakapatalele, oh mantalande kepotore, oh batakapandete kiredo, ratatatakadade, mantolunda kapalale, rotokopotolale, marotokopolande, mantalande.
Ndete retekepotorere katika jina la Yesu ndo mambo atakavyokuwa yatatokea kama tulivyoongea. Oh, the name of the Lord is a strong tower, the righteous hold on it and they are safe. Neno la Mungu ni kama vile mwangaza. Oh, tukitembea linatuonesha, tukitembea linaangazia. Malande kepotoria retekeponda takalale letekepotoria takapalale mantolo takapalale. Oh my God, in Jesus mighty name. Aya takapalandekerero mantolo takapatalele rata takapalale mantalandeke potorele rata kapalale.